Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii adhimu, siku ambayo tumetembelewa na wageni wetu kwa ajili ya kambi ya matibabu. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii pia, kwa sababu tunakwenda kuangalia afya zetu. Tunajua sote kwamba afya ni mtaji. Kwa majina naitwa Majidi Mhina, ni kaimu mkurugenzi, lakini nimekuja kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya amepata majukumu mengine, kwa hiyo nimekuja kumwakilisha hapa. Mkuu wa wilaya anawasalimia sana. Ndugu Daktari mfawidhi wa wilaya, wajumbe wote wa Tanzania Health Opportunities, mabibi na mabwana, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, ndugu wananchi, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru tena Mwenyezi Mungu kutuweka hai na kutufanya tukutane katika hafla ya ufunguzi wa kambi hii ya matibabu iliyoandaliwa na ndugu zetu wa shirika la Tanzania Health Opportunities. Juhudi hii inaonyesha dhamira yenu ya pamoja ya kuboresha afya na ustawi wa jamii zetu. Ndugu wananchi, moja ya nguzo kuu ya afya bora ni kugundua magonjwa mapema kupitia uchunguzi wa afya wa mara kwa mara. Mara nyingi tunatafuta huduma za afya pale tu ugonjwa unaposhamiri, jambo ambalo linaweza kuleta matatizo ambayo yangeweza kuzuilika. Kambi hii si tukio tu, bali ni fursa ya kuhamasisha utamaduni wa kujali afya. Uchunguzi wa mapema wa hali kama shinikizo la damu, kisukari na magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza unaweza kusaidia katika udhibiti, kuboresha matokeo na hata kuzuia matatizo makubwa zaidi ya kiafya. Tutumie fursa hii kuwekeza katika afya zetu kwa kufanya uchunguzi, si leo tu, bali pia katika maisha yetu ya baadaye. Ndugu wananchi, wataalamu wa idara ya afya wakishirikiana na taasisi ya Tanzania Health Opportunities, uwepo wao hapa unaonyesha kujitolea kwao katika kutoa huduma za afya zinazoweza kufikiwa na jamii zisizo na huduma. Kupitia mikakati ya elimu, ushirikiano na shughuli za kuwafikia wananchi, Tanzania Health Opportunities inachukua jukumu muhimu kuhakikisha kwamba afya ni haki kwa kila raia. Kambi hii ya matibabu ni ushahidi wa wazi wa dhamira na maono yao. Na wasihi kila mmoja kushiriki kikamilifu katika huduma mbalimbali za afya wanazotoa kwa siku hizi mbili. Ndugu wananchi, ninachukua fursa hii pia kutambua mchango mkubwa wa serikali yetu chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Juhudi za serikali katika kuboresha miundombinu ya afya, kuimarisha huduma za matibabu na kuhamasisha mipango ya afya ya umma zinastahili kupongezwa. Kupitia sera bora, ongezeko la bajeti ya afya na ujenzi wa vituo vipya vya afya kote nchini, tunaona matokeo makubwa katika maisha ya Watanzania. Maono ya serikali Yanaendana kikamilifu na malengo ya mashirika kama Tanzania Health Opportunities, ambao kazi yao inaunga mkono juhudi hizi za kitaifa kuhakikisha kwamba hata jamii za mbali zinaweza kufikia huduma bora za afya. Ndugu wananchi, kwa kumalizia, ninatoa shukrani zangu za dhati kwa Tanzania Health Opportunities kwa kuchagua Bagamoyo kuwa eneo la kambi hii ya matibabu. Kazi yenu hapa bila shaka itaacha matokeo chanya ya kudumu kwa afya na ustawi wa watu wetu. Tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu na tunatarajia ushirikiano zaidi katika siku zijazo tunaposhirikiana kujenga jamii yenye afya bora. Kambi hii iwe mwanzo wa mengine mengi na ushirikiano wetu uendelee kustawi kwa manufaa ya Watanzania wote. Asanteni, na kwa mara nyingine nasema karibuni kwenye kambi ya afya. Asanteni kwa kunisikiliza, na napenda kutamka kwamba kambi hii ya afya imezinduliwa rasmi. Asanteni sana.
Bishe hospitali ya wilaya Bagamoyo, na niwashukuru wenzetu wa Tanzania Health Opportunity kwa kuona kwamba wanaweza wakatuletea huduma kwa hospitali hii ya wilaya ya Bagamoyo. Niseme kwanza ni ujasiri ambao wameona wamuunge mama mkono. Tunaona kwamba mama anajitahidi sana, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewekezwa kwa ukubwa na kwa wingi katika sekta ya afya, na hapa wa wilaya yetu ya Bagamoyo hospitali yetu wenyewe mnajionea kwamba ni mama anafanya kwa vitendo, na mnaona ukarabati unaoendelea. Tulipokea milioni 900 na tunaendelea na ukarabati. Hospitali itakuwa ya tofauti kabisa, na kama hospitali ni ya tofauti na huduma pia tunajitahidi kwamba na huduma ziwe zinapendeza. Na kwa hiyo Tanzania Health Opportunity ambao wamekuja tunawakaribisha sana, kwa sababu hiyo ni lengo la kwetu tunapomaliza ukarabati na huduma za kwetu ziwe nzuri pia. Kwa hiyo kama leo umesikia huduma zinazotolewa, ninaomba wale ambao mtapata huduma ya kuambia kwamba mtawaona madaktari, muendelee na huduma katika hospitali hii ya Bagamoyo. Tunawakaribisha sana, tuko tayari kuwapokea. Tuna madaktari bingwa tayari tunao. Tulipokea daktari bingwa wa watoto, tumepokea daktari bingwa wa mifupa, tuna daktari bingwa pia wa ugonjwa wa akili. Tunategemea na wengine bingwa watakuja. Kwa hiyo madaktari tuko wengi na tuko tayari kuwapokea. Kwa wale ambao mtaambiwa muendelee na huduma, tunawakaribisha sana. Msione kwamba hawa wameondoka, wamejua kwamba na tatizo kubwa, kwa hiyo sijui tena sehemu gani tena ya kupata huduma. Kwa kusema hayo, mimi niwakaribishe hospitali ya wilaya ya Bagamoyo, niwakaribishe kupata huduma, na pia nichukue nafasi hii kumkaribisha sasa mgeni rasmi atufungulie.
Na wasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Mimi hapa nipo kama mwakilishi wa taasisi ya Tanzania Health Opportunities, na sisi kama taasisi tuliona umuhimu wa huduma za afya kwa Watanzania na kwa hiyo kwa kuona umuhimu hii, sisi kama taasisi tukaona kwamba kuna umuhimu wa kutoa huduma hizi kwa ajili ya Watanzania wote. Huduma hizi ambazo zitapatikana kwa leo hapa zitakuwa ni huduma za kuona na madaktari katika kada mbalimbali ambazo zitakuwa ni kada ya madaktari wa magonjwa ya ndani, madaktari wa watoto, madaktari wa kina mama na madaktari wa upasuaji. Aidha, ukiachana na huduma hizo, kutakuwa kuna huduma ya afya ya kinywa na meno na huduma pia ya madaktari wa macho. Ukiongezea kwenye hapo, kutakuwa pia kuna huduma ya kupima saratani ya shingo ya kizazi pamoja na kutoa chanjo kwa ajili ya kuzuia saratani ya shingo ya kizazi pamoja na uchangiaji wa damu. Kwa hiyo hizo ni huduma mbalimbali ambazo tutakuwa tunatoa kwa siku ya leo, na nisichukue muda wenu sana, niongee tu kwa ufupi kama hivyo kwamba ni vitu ambavyo tunaenda kuvifanya. Then naomba nimkaribishe mgeni rasmi.
Yasiyoambukiza pamoja na upimaji wa saratani ya shingo ya kizazi na upimaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi ikiambatana na uchangiaji wa damu. Huduma zote zitatolewa bure, na huduma hizi zimedhaminiwa na taasisi ya isiyo ya kiserikali inayojulikana kwa jina la Tanzania Health Opportunity, ambao leo hii wako mahali hapa wakitokea Dar es Salaam na wameambatana na madaktari bingwa kutoka Dar es Salaam Ambao watashiriki katika utoaji wa huduma katika viwanja hivi kwa muda wa siku mbili. Basi nimesimama hapa mbele yenu tena saa hii na wakati huu kuendelea kuwashukuru taasisi hii ya Tanzania Health Opportunity kwa niaba ya mganga mkuu wa wilaya hii ya Bagamoyo. Tunawashukuru sana kwa kuona umuhimu wa kuleta huduma hizi katika wilaya yetu hii ya Bagamoyo. Ni kweli kabisa kwamba katika wilaya yetu magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa yakishika kasi kwa siku za hapa usoni, ugonjwa wa sukari na ugonjwa wa presha pamoja na magonjwa mbalimbali ya macho ikiongozwa na presha ya macho. Ni magonjwa ambayo yameshika kasi, hivyo tunashukuru sana kwa kuona umuhimu wa kuleta huduma hii kwa wananchi hawa wa Bagamoyo. Na sisi kama wilaya ya Bagamoyo tunaungana na ninyi Tanzania Health Opportunity, na tunaomba mwamfikishie mkurugenzi wa taasisi hii salamu zetu za dhati kabisa kwa kuona umuhimu huu wa kufanya shughuli hii siku ya leo katika viwanja vyetu hivi. Aidha, niendelee kuwapongeza sana kwa kuona umuhimu huo. Ni kweli kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa akiweka kipaumbele katika huduma za afya, akiwa analeta vifaa mbalimbali na kuleta majengo na vitu vingine ili tu kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaendelea kuwa na afya. Na Tanzania Health Opportunity mmeona umuhimu kabisa wa kuungana na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu. Hivyo tunawapongeza sana na tunaendelea kuwakaribisha sana, na leo isiwe mwisho. Tunawakaribisha tena na siku nyingine mtakapojisikia kwamba mnahitaji kutoa huduma kwa wananchi wetu wa wilaya Bagamoyo, basi tunawakaribisheni sana. Basi kwa hayo machache, ninaomba nimkaribishe mwakilishi wa Tanzania Health Opportunity ili na yeye aweze kusema machache.